Kwa niaba ya mama yetu Mama Aisha Sururu, chini ya taasisi yake Aisha Sururu Foundation, tukiwatangazia Waislamu wote wa bara na visiwani na wote ambao wanaweza kufuatilizia jambo hili kwa televisheni zetu, tunawatangazia mashindano ya Qur'ani yanayoandaliwa na taasisi ya Bi Aisha Sururu Foundation ambayo yanafanyika kesho. Kesho inshallah katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 1 asubuhi. Ukifika saa 12 ni vizuri ili upate siti iliyokuwa nzuri. Mgeni rasmi katika mashindano haya atakuwa ndugu yetu kipenzi chetu Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Ali Hassan Mwinyi. Kauli mbiu yetu tunasema dunia bila Qur'ani hakuna amani. Amani iko ndani ya Qur'ani. Tunawaalika Waislamu, hakuna kiingilio. Popote ulipo ufike katika ukumbi wa Diamond Jubilee ili uweze kushuhudia mashindano haya, vijana wadogo kabisa kutoka sehemu tofauti katika Tanzania wakishindana katika usomaji wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja na kutangaza mashindano ya Bi Aisha Sururu, nachukua fursa hii mimi Othmani Ali Kaporo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, rais wa tuzo za kimataifa za Qur'ani, kuwatangazia pia mashindano ya mabara, mashindano makubwa zaidi ya mabara yote duniani, mashindano yanayoandaliwa na taasisi ya Al-Hikma chini ya mwenyekiti wake, rais wake Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki. Mashindano haya yatafanyika tarehe 1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pia mgeni rasmi ni mtarajiwa atakuwa kipenzi chetu huyu huyu Daktari Ali Hassan Mwinyi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Moza Sufiani Mwano, nimesimama kwa niaba ya Aisha Sururu Foundation kuwakaribisha Waislamu wote duniani kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani. Mashindano ya Qur'ani ya kitaifa yanayofanyika kesho siku ya tarehe 22 katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Leo hii kwa heshima kubwa na taadhima nawakaribisha Watanzania mje muone Qur'ani inavyosomwa, Qur'ani ilivyohifadhiwa katika vifua vya wanadamu. Pale unaposikia Qur'ani inatembea ndio kwa jinsi utakavyoona kesho ilivyohifadhiwa ndani ya vifua vya watu. Kwa shime aleikum, popote ulipo unaposikia tangazo hili, mwambie na mwenzio asikose hichi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakwenda kukusanya thawabu kwa Mwenyezi Mungu ili kupata amani katika kila eneo tunaloishi, na amani ya dunia nzima, na amani miongoni mwa sisi na watu wote ambao Mwenyezi Mungu ametujalia kuwepo. Kwa hiyo nawaomba sana kuwakaribisha, msikose kufika siku ya kesho kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 8 mchana.
Naitwa Amina Njechele, ni makamu wa mwenyekiti ya taasisi ya Aisha Sururu. Leo niko hapa kuwakaribisha Watanzania wote, watu wote duniani katika kuadhimisha mashindano ya Qur'ani tukufu ndani ya miaka 25. Yaani hiyo ni karne nzima kabisa. Karibuni sana kesho kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee saa 1 mpaka saa 8. Na kauli mbiu yetu safari hii, dunia bila ya Qur'ani hakuna amani. Na wakaribisha Watanzania wote na wasiokuwa Watanzania, ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, kesho saa 1 mpaka saa 8 katika uwanja wetu pendwa kabisa wa Diamond Jubilee. Mashindano haya safari hii yanatimiza miaka 25, yani robo karne. Utaona ni namna gani kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kinavotunzwa, kinavoenziwa ndani ya miaka 25 bila kukosa. Na mwaka huu mgeni wetu rasmi ni rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, nawakaribisha nyote, karibuni sana sana sana. Asije akakosa mtu. Kiingilio ni bure kuanzia saa 1 mpaka saa 8.